Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mkuu wa wilaya ya Hai anaitwa Lengai Ole Sabaya amezitaja sababu zilizopelekea yeye kuagiza viongozi wanne wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakamatwe, ikiwa ni pamoja na wao kufika katika shule ya sekondari Rundugai kufanya siasa eneo ambalo si la kwao bila kutoa taarifa kwa mkurugenzi. Akizungumza, Sabaya anasema kuwa viongozi hao wamekuwa na utaratibu huo wa kwenda katika eneo hilo mara kwa mara kwa madai kwamba wanaendelea kutoa misaada, badala yake wanaishia kupiga picha na wanafunzi na kwenda kujinadi wametoa msaada. Ni kweli nimetoa amri ili wakamatwe kwa sababu wamekuwa wakifanya kama mazoea, na hii ni mara ya tatu, na mwanzo nilikuwa nikiwavumilia tu. Kwa nini wasiende kufanya siasa zao huko Ngorongoro? Wanakuja kuwalaghai laghai wanafunzi na kuishia kupiga nao picha, anasema Sabaya. Sabaya ameongeza kuwa viongozi hao walifika shuleni hapo wakitaka kuzungumza na wanafunzi ili kujua mahitaji yao kwa kutaka kuwasaidia, kitendo ambacho anakiona ni cha kisiasa. Mbali na mbunge Lucy Owenya, viongozi wengine waliokamatwa ni pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya Hai Helga Mchomvu, katibu wa mbunge wa Hai Irene Lema na diwani wa Machame Kaskazini Clement Kwayo, na wamepelekwa katika kituo cha polisi cha Boma Ng'ombe. Ni taarifa ambayo pia ilianza kuzungumzwa tangu jana, ambapo viongozi hao wanne wa chama cha upinzani cha CHADEMA kutoka pale mkoani Kilimanjaro, mbunge wa viti maalum Lucy Owenya walikamatwa na polisi kwa amri ya mkuu wa wilaya hiyo ya Hai anaitwa Lengai Ole Sabaya. Lucy na viongozi wengine walikamatwa ilikuwa ni Ijumaa kwa tuhuma za kwenda shule ya sekondari Rundugai wilayani humo na kufanya siasa kinyume na utaratibu. Wengine waliokamatwa ni wenye viti wa halmashauri ya Hai pale anaitwa Helga Mchomvu, katibu wa mbunge wa Hai Irene Lema na diwani wa Machame Kaskazini Clement Kwayo. Sabaya anasema viongozi hao walikwenda katika shule hiyo asubuhi kwa madai ya kuzungumza na wanafunzi na kutoa misaada bila mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuwa na taarifa. Kuna maelezo ya Mheshimiwa Rais John Magufuli kwa yeyote atakayetaka kutoa misaada katika shule yoyote atoe taarifa kwa mkurugenzi wa halmashauri ili misaada hiyo ijulikane lengo lake na iweze kuratibiwa, anasema Sabaya. Sabaya anadai badala yake viongozi wao walikwenda katika shule hiyo na wamekuwa wakifanya hivyo mara kwa mara bila kutoa taarifa, jambo linalokiuka maagizo na maelekezo ya rais. Wana nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Mimi naitwa Wile Joseph Njau, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Meru. Leo tulikuwa na kikao kikubwa sana cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Meru. Kikao hiki kilikuwa kikubwa na kirefu cha siku tatu. Leo ilikuwa ni siku ya kwanza ya baraza tarehe 28 mwezi wa 8 2019. Kesho tarehe 29 mwezi wa 8 ilikuwa ni baraza siku ya pili, lakini tarehe 30 mwezi wa 8 kesho kutwa tulikuwa tuwe na baraza kikao maalum kwa ajili ya kupokea taarifa ya uwajibikaji wa halmashauri kwa wananchi wetu wa Meru. Kikao kilianza vizuri leo asubuhi kwa kuweka sala, kuimba wimbo wa taifa pamoja na kufungua kikao. Baada ya kumaliza agenda ya kwanza ya kufungua kikao, tuliingia agenda ya pili ya kuridhia kikao. Na baada ya kuridhia tuliingia agenda ya tatu na ya mwisho ambayo ilikuwa ni kupokea taarifa kutoka kwenye kata zetu 26 za maendeleo ya shughuli za kiuchumi na za kijamii kwenye kata zetu. Taarifa hii huwa inawasilishwa na waheshimiwa madiwani wa kila kata, na tulipoanza kuwasilisha taarifa hizo ilitokea jambo la kusikitisha na ambalo halikutarajiwa lililofanywa na mkuu wetu wa wilaya ya Meru Jerry Muro. Alikuwa amehamasisha na kuandaa Tukio hili la fujo na ukiukwaji wa sheria ambalo lilikuwa limeandaliwa ili kuvuruga baraza. Kiashiria cha kwanza, tulipokuja kwenye kikao, tulikuja kuta maaskari wengi waliovaa kiraia na wengine waliovaa sare zao wakiwa katika eneo la halmashauri, wengine wakiwa kwenye ngazi na kwenye korido za halmashauri. Hatukuweza kujua mazingira haya yalikuwa ya aina gani kwenye kikao hiki chetu cha baraza. Kwa hiyo sisi kama wawakilishi wa wananchi tulishikwa na bumbuazi kuona mazingira ya ajabu yaliyokuwa kwenye mazingira ya jengo la halmashauri na kwenye ukumbi, tofauti na vikao vingine vyote vinavyofanyika hapa halmashauri na ambavyo mimi ndio kiongozi wake. Tulipojaribu kuuliza, tuliambiwa mkuu wa wilaya Jerry Muro tayari yuko kwenye kikao. Alitangulia kama masaa mawili kabla ya kikao kuanza rasmi kama ilivyo kawaida. Vikao vya baraza huanza saa 4, lakini yeye kuanzia saa 2 asubuhi tayari alishafika akiwa na maaskari hao niliyosema. Tulipofika hiyo agenda ya tatu, tulikuwa tuanze kupokea taarifa kutoka kwenye kata mbalimbali, lakini ilisikitika diwani wa kata ya Kikwe na diwani wa kata ya Mbureni, wote kutoka CCM, walihoji swala la diwani anayeitwa Digna Nassari ambaye alikuwa amesimamishwa wanachama wa chama cha Chadema kipindi cha nyuma kutokana na utovu wa nidhamu. Na kwa hiyo kwa vikao vya awali Digna huyu diwani ambaye alikuwa anazungumzwa alikuwa hahudhurii hivyo vikao kwa sababu tayari alishapata taarifa ya kuvuliwa wanachama, na swala lake lilikuwa kwenye ngazi za juu za chama kitaifa kwa maamuzi ya mwisho, na alishaandikiwa barua kuhusu maamuzi hayo ya chama. Na kwa hiyo mkurugenzi ambaye alikuwa ameandikiwa barua kuhusu diwani huyu wa viti maalum Digna Nassari tayari alishachukua hatua kwa kushirikiana na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri kusitisha yeye kuendelea kuwa diwani wa halmashauri yetu ya Meru. Lakini kwa makusudi kabisa yaliandaliwa mazingira na Mheshimiwa Jerry Muro ya madiwani hawa wawili wakiungwa mkono na madiwani wengine wa CCM kutaka hatima ya diwani ifahamike wakati tulikuwa tunajadili agenda ya kupokea taarifa za kata kutoka kata mbalimbali. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nilitoa mwongozo kuhusu namna ya kulijadili swala hilo, kwamba haikuwa mahali pake, kwa sababu hiyo agenda ilikuwa haipo, na nikaelekeza kwa sababu lilizungumzwa kwenye kikao cha baraza kilichopita, yangelijitokeza kwenye yatokanayo, ambayo ni siku ya pili ya kikao cha baraza. Lakini madiwani hao wa CCM kutoka Ambureni pamoja na kata ya Kikwe waliendelea kupiga kelele na kuleta usumbufu ili niweze kutoa maamuzi, jambo ambalo niliona ilikuwa sio mahali pake na kanuni za halmashauri haziruhusu. Kwa hiyo baada ya mjadala mrefu wa kuomba mwongozo wa kikanuni, nilisisitiza mara tatu Na mara ya tatu nilitoa mwongozo kwamba kama wataendelea kuleta fujo, hii itakuwa dharau kwa kiti, kwa maana kwa mwenyekiti wa halmashauri, lakini ni dharau pia kwa baraza. Na kwa hiyo kanuni zinaniruhusu fujo inapotokea kwenye baraza, mimi kama mwenyekiti ndio mwenye wajibu wa kisheria wa kuchukua hatua. Na nilitoa hii tahadhari kwa sababu ndiyo nguvu yangu ya kisheria ya kusimamia nidhamu na maadili kwenye mkutano. Kabla sijasoma mwongozo, mkuu wa wilaya Jerry Muro alikurupuka na kusimama na kutoa maagizo kwa polisi wale nilioeleza mwanzoni kwamba walikuwa kwenye ukumbi wa halmashauri na kuwaita wale waliokuwa nje ya ukumbi, wakavamia kikao cha baraza na kuwaelekeza watoe wajumbe wote nje. Kwa hiyo aliamuru kwamba kikao kisiendelee. Na baada ya kutoa maagizo hayo, hata polisi waliokuwepo walipata mshtuko. Kwa hiyo hawakuweza kutekeleza maagizo yake mpaka pale aliporudia zaidi ya mara tatu, mara nne, akiwahamasisha na kuwashawishi waweze kututoa nje kwa nguvu. Ndipo waheshimiwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi walipoanza kusimama na kutoka nje pamoja na wataalamu. Baadhi ya wataalamu nao hawakutoka nje, walisubiri kuona hatima ya maagizo hayo, kwa sababu walijua ni kinyume kabisa na uendeshaji wa halmashauri. Mwenye maamuzi ya jambo lolote chini ya sheria, chini ya kanuni za uendeshaji wa halmashauri ni mwenyekiti wa halmashauri, chini ya kanuni mbalimbali zinazompa uwezo wa kutafsiri kanuni na kutoa maelekezo wakati kama kuna dalili yote ya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo kikao kilikuwa kinaendelea vizuri, kulikuwa hakuna kiashiria chochote cha uvunjishi wa amani kama alivyodai mkuu wa wilaya kabla hajaondoka na kuamuru hicho kikao kisitishwe. Kwenye kanuni zetu za uendeshaji wa halmashauri, kifungu cha 18 kinampa nguvu mwenyekiti wa halmashauri kuchukua hatua kwa yoyote anayeleta fujo kwenye kikao chochote cha halmashauri. Na kama nilivyosema, kabla sijachukua hatua hiyo, kifungu cha 18 cha fujo kwenye kanuni yetu, ndipo mkuu wa wilaya ya Jerry Muro alipoamuru kikao kisitishwe, kikao kisiendelee, na kuamuru polisi waweze kutoa wajumbe na waalikwa kwenye kikao. Jambo hili ni kinyume kabisa na sheria. Mkuu wa wilaya hana mamlaka ya kuingilia baraza la madiwani ambalo liko kikatiba, liko kisheria na liko kikanuni. Sheria na kanuni zinaelekeza ni hatua gani zitachukuliwa na mwenyekiti wa halmashauri endapo kuna uvunjifu wa amani, endapo kuna fujo au kuna ukiukwaji wowote wa kanuni za uendeshaji wa halmashauri. Hajapewa mtu mwingine yoyote, hajapewa mkuu wa wilaya, hajapewa kiongozi mwingine yoyote isipokuwa ni mwenyekiti wa halmashauri kisheria. Na kwa hiyo kama kungekuwepo na dalili hizo, mimi mwenyekiti ndio nilikuwa na wajibu wa kuchukua hatua ama ya kuahirisha kikao au kumtoa mtu aliyeleta fujo au kusitisha kikao. Na busara za kawaida kama mkuu wa wilaya angekuwa nazo, angeniomba mimi kama mwenyekiti ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kusitisha au kuchukua hatua, Ningechukua hatua kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Yeye majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya madaraka mikoani ni kuzisaidia halmashauri kutekeleza wajibu wake, kutengeneza mazingira mazuri ya halmashauri iweze kutekeleza wajibu wake kufikia malengo ya wananchi, kuwaletea wananchi maendeleo na sio kinyume chake. Hapa tunaona ameenda kinyume na sheria, kwa kuwa vikao hivi vya kisheria na vilikuwa vinajadili maendeleo ya wananchi wa Meru, na wananchi walikuwa wameshatangaziwa wawe wanasikia halmashauri ya Meru imefanya nini katika kipindi cha mwaka mzima. Lakini sasa hili limeshindwa kufanyika kwa kuwa DC amevunja kikao ambacho wananchi walikuwa wanasubiri kupata taarifa maendeleo yaliyofikiwa, changamoto zilizojitokeza na namna halmashauri iliweza kuzitatua katika sekta mbalimbali, sekta ya maji, sekta ya barabara, sekta ya afya, sekta ya elimu na kadhalika. Hayo wananchi wameyakosa kwa sababu ya hatua ambayo Muro ameichukua kinyume na sheria na ya kukurupuka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.